Karibuni, karibuni, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza juice nzuri sana, rahisi kutengeneza ya ukwaju. Karibuni sana. Kama huja subscribe, naomba usubscribe, nasubiria nini? Na kama ni returning subscriber, nashukuru sana. Asanteni kwa kuangalia video hii. Naomba kama utaipenda, uclick your like button na ucomment down below ili video yetu izidi kusambaa zaidi. Katika juice yetu ya leo tutakuwa tunahitaji ukwaju, ambao ukwaju wangu ni huu hapo, nimenunua shilingi 1000, pakti hilo hapo. Kwa hiyo ni ukwaju, alafu utahitaji na maji kwa ajili ya kuchemsha. Kwa hiyo nitafungua ukwaju wangu kama mnavyoona hivyo, nitaweka katika sufuria yangu ambayo ni safi, ambayo nimeiandaa iko pembeni. Hiyo hapo nitaweka ukwaju wangu. Baada ya kuweka ukwaju wangu, nitaenda kuiweka jikoni kuichemsha. Naichemsha kwa sababu ukwaju unakaga muda mrefu, kwa hiyo unachemsha ili kuua vijidudu na pia kufanya ukwaju ulainike ili uachane na mbegu zake. Kwa hiyo nitaenda nitaichemsha mpaka itakapochemka kabisa, ndipo nitakapoitoa jikoni. Dakika kadhaa ukwaju wangu utakuwa unachemka kama hivyo mnavyoona, ukwaju uko tayari. Umeshachemka, umeshafika 100 degrees. Kwa hiyo nitakachofanya nitazima jiko, nitaacha ukwaju wangu upoe kabisa kabisa. Kisha nitarudi kwa ajili ya kutengeneza sasa ili uwe juice. Baada ya ukwaju wangu kupoa kabisa, nitakuwa nimeshaosha mikono yangu, nimehakikisha ni misafi. Kisha nitakuja kwa ajili sasa ya kuubinya ukwaju ili kuachilia ile supu au tuseme ile ukwaju wenyewe kuachana na ile mbegu. Kwa hiyo nitaubinya vizuri, nitakuwa kama ninausaga kidogo na mkono. Baada ya hapo nitauchuja na ukwaju wangu utakuwa tayari. Juice yangu ya ukwaju itakuwa tayari. Kwa sababu ukwaju wangu ni mzito sana, nitakuwa nachukua maji kidogo, ninaongezea. Hayo maji ni maji ya moto kabisa, kwa hiyo haina shida, nitakuwa naongezea na koroga ili kutoa ile flavor nzima katika ukwaju. Na baada ya hapo sasa nitaweka sukari katika juisi yangu. Utaweka sukari ambayo utaona itakutosha wewe na familia yako. Ni sukari ambayo utaona katika juisi inawatoshea, na ukwaju unakuwa ni mchungu kiasi, kwa hiyo unakuwa ni mchachu. Kwa hiyo sukari utaweka nyingi tu kulingana na wewe utakavyopenda. Ukishaweka sukari una test, ukiweka sukari una test, ukiona inatosha basi hapo hapo ndo utakapokomea. Kwa hiyo nitaweka sukari yangu ikishatoshea nitakoroga kama hivyo, kisha nitaimimina juisi yangu katika jagi, nitaweka katika friji na itakuwa iko tayari kwa ajili ya kunywa. Kwa juisi hii ni nzuri sana, ni tamu sana na familia yangu pia inapendelea hii juice. Kama umependelea video hii, ninaomba usisahau kusubscribe. Please naomba usubscribe, ubonyeze kikengele hapo pembeni ili kila ninapoposti uweze kupata notification na uangalie video zangu. Ninaomba ushare video, ninaomba ulike na ucomment down below kama utajaribu hii kutengeneza juisi hii. Asanteni sana wapendwa. See you next time. Bye bye.